Wa kwanza wa kununua bidhaa zetu za ndani katika namna yoyote ile, ili tuweze kuendeleza viwanda vyetu. Nchi zilizoendelea mnaziona zote, na sasa tunaona China inaibukia, waliweza kufikia maendeleo hayo kwa kuhakikisha wanatumia bidhaa wanazozizalisha wao. Sisi Afrika tulikuwa na msemo ambao si mzuri sana, na ningependa huu uishi, kwamba tunazalisha tusichotumia na tunatumia tusichozalisha. Sisi tumekuwa wazalishaji wa malighafi kupeleka kuuza nje, halafu wale wanatengeneza bidhaa za mwisho zinazotokana na malighafi tulizo sisi, halafu sisi tunanunua kutoka kwao ili tuzitumie. Sasa maonyesho haya yametuonyesha kwamba tuna bidhaa ambazo tunaweza kuzitumia za ndani zinazofanana, zenye ubora mzuri na hata zaidi kuliko zile zilizotoka nje ambazo zinafanana na hizo. Na kasumba hii ya kwamba cha kutoka kule ni kizuri zaidi, tuache kizuri zaidi ni cha kwetu, kwa sababu kimezalishwa katika mazingira sahihi, lakini yana uasilia. Na mama mmoja pale ameniambia bidhaa hizi zina virutubisho vizuri kwa sababu hazijaongezwa kemikali. Sasa wenzetu kule wanaongeza makemikali fulani ambao wakati mwingine yanadhuru. Naomba tuanze kutumia bidhaa zetu katika namna yoyote zilivyo. Hii ndiyo itakuwa kichocheo cha kuhakikisha tunakuza sekta ya viwanda, tunakuza uchumi na tuwe na masoko ya uhakika ya ndani ya malighafi zetu zinazotokana na sekta ya kilimo, mifugo na madini na sekta nyingine.